Uamkavo, hujui kesho yako itakuwa vipi. Kwa hivyo tusiwe ni watu wa kukata tamaa. Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC imemwamrisha kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kufika mbele yake baada ya ziara yake nchini Uingereza. Tume hiyo inamtaka Odinga kueleza maana ya matamshi yake ya madoadoa katika kampeni za Azimio la Umoja kaunti ya Wajir mwanzoni mwa mwezi huu wa Machi. Agizo hilo kwa Odinga likijiri siku chache tu baada ya mahakama kufutilia mbali kesi ya tuhuma za matamshi ya chuki dhidi ya seneta wa Meru Mithika Linturi.
Tume ya NCIC inasema kuwa ni lazima kiongozi wa ODM Raila Odinga afike mbele yake kutoa mwanga kuhusiana na matamshi yake alipokuwa akifanya kampeni kaunti ya Wajir mnamo tarehe 9 mwezi huu.
He acknowledged our summons. He was originally to take place yesterday, but he said that he is away from Kenya, and once he comes back, then we'll have time with him.
Tume hiyo inasema kuwa haina mapendeleo yoyote wala kuegemea upande wowote wa kisiasa katika kufuatilia wanaokiuka sheria kwa kutoa matamshi ya chuki.
All Kenyans are equal before the law, and no one, as we have said before, other than of course His Excellency the President.
Hii ni siku chache baada ya kiongozi huyo kuomba msamaha akisema kuwa maneno yake yalieleweka visivyo.
Kama kuna mtu yeyote ambaye hakunielewa vizuri, ambaye ameona makosa, mimi naambia yeye pole sana, pole sana. Sisi hatuwezi kubagua Mkenya yeyote kwa msingi ya kikabila.
Kesi dhidi ya seneta wa Meru Mithika Linturi kufuatia matamshi sawia ilifutiliwa mbali na mahakama ya Nakuru baada ya ukosefu wa ushahidi wa kutosha. NCIC imesema pia imo mbioni kununua vifaa maalum vya kufuatilia kwa karibu vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii ili kukusanya ushahidi hasa kuhusu wanaotoa matamshi ya chuki.
We need this high tech, and we are in the process of acquiring that, but also in the meantime working with those who have it, other partners who have it, so that the monitoring is going on.
NCIC imeonya kuwa wizi wa mifugo katika maeneo mbalimbali hapa nchini umekuwa ukitumika kueneza chuki dhidi ya jamii fulani.
Muda wa kuhudumu wa usimamizi wa jiji la Nairobi NMS umeongezwa kwa kipindi cha miezi 6 pamoja na miezi